Natumaini mzima wa afya njema. Kama ilivyo ada, muda na wakati kama huu tunakutana katika kipindi cha Miale ya Afya, kipindi kinachokupa fursa ya kuweza kufahamu masuala mbalimbali yanayohusiana na afya ya jamii. Mwenyeji wako naitwa Agnes Mbapu, na kusihi fuatana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Leo hii Miale ya Afya tunaangazia afua za ukimwi zinazotekelezwa na serikali ya Marekani nchini Tanzania. Kuyazungumza haya niko na mratibu mwandamizi wa kinga dhidi ya virusi vya ukimwi na ukimwi Dr. Aliki Kayange kutoka REA DOD, ubalozi wa Marekani hapa nchini Tanzania. Karibu daktari.
Asante sana dada Agnes.
Kubwa tunaangazia mfuko wa dharura wa rais wa Marekani wa kupambana dhidi ya virusi vya ukimwi na ukimwi hapa nchini Tanzania, PEPFAR. Tunapoitamka PEPFAR tunamaanisha nini?
Asante sana dada Agnes. Kama ambavyo umezungumza, PEPFAR ni neno ambalo linasimama kwa kirefu kama President Emergency Plan for AIDS Relief, ambayo kwa Kiswahili kizuri unaweza ukasema kwamba ni mfuko wa dharura wa rais wa Marekani wa kupambana na ukimwi duniani. Kwa hiyo naweza nikasema kwa kifupi hiyo ndio maana halisi kwa Kiswahili chake.
Tangu imeanza kutoa huduma nchini Tanzania takriban miaka 20 sasa.
Ndio.
Kwa ufupi, ni yapi mafanikio ya PEPFAR?
Nashukuru sana dada Agnes. Kama ulivyozungumza, ni miaka 20 sasa tangu PEPFAR imeanza kufanya kazi, kutoa huduma zake, na ilianza mwaka 2003 pale rais wa Marekani wa wakati huo Bwana George W. Bush alipoona kwamba kuna umuhimu sasa ya kwamba kuna nchi ambazo zilikuwa zimepata madhara makubwa sana ya ukimwi, Tanzania ikiwemo. Kwa hiyo mfuko huu ukaanzishwa kwa lengo la kwamba kuweza kusaidia hizi nchi. Labda tu kabla sijaweza kusema labda hizo ni nini ambacho PEPFAR imefanya, niseme tu PEPFAR ilipokuwa imekwisha kuanzishwa, moja ya kitu ambacho kili kama njia ama namna ya kuweza kutekeleza ule mfuko ilikuwa ni kutumia agencies ama taasisi ambazo tayari zilikuwepo hapa nchini katika ubalozi wa Marekani, na taasisi hizo ziko nne. Taasisi mojawapo ndio REA DOD ambayo umeizungumza, na ziko taasisi zingine zinaitwa CDC, Center for Disease Control, na tuna taasisi ya USAID, nafikiri wengi watakuwa wanaifahamu, lakini na taasisi ya Peace Corps, wale ambao wanakuja kwa ajili ya kujitolea. So kwa hiyo PEPFAR inapokuja kutekeleza huduma zake imekuwa ikitumia hizo agency zake nne kutekeleza ama kutoa msaada katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo utakapokuwa unazungumza utagundua kwamba PEPFAR imekuwa katika kila mkoa na ikisaidiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika hiyo miaka 20 PEPFAR imeweza kufanya mambo mengi, na tutagusa maeneo makubwa mawili. Tumesaidia zaidi katika eneo la matibabu, lakini pia na kwenye maeneo ya huduma za kinga. Kwa hiyo tutagusa moja baada ya lingine ili Watanzania waweze kufahamu ni nini hasa PEPFAR imefanya katika miaka 20 katika kusaidia Tanzania hususan kwenye maeneo ya matibabu, lakini pia na kwenye maeneo ya kinga. Asante sana.
Tuanzie na maeneo ya matibabu.
Asante sana. Asante sana dada Agnes. Labda tu niseme pia kwamba PEPFAR ni moja ya wafadhili wakubwa duniani ambao wameweza kusaidia Tanzania kwenye afua hii ya VVU na ukimwi. Na naweza nikasema kwamba jumla ya takriban bilioni 6.6 dollars zimekwisha kutumika katika hayo maeneo mawili ya matibabu na maeneo ya kinga. Kwa hiyo nikianza kwenye eneo la matibabu, tunafahamu ya kwamba ili mtu aweze kufika kwenye kupata huduma za matibabu ni muhimu akaweza akajua hali yake ya maambukizi. Kwa katika miaka 20 hii PEPFAR imekuwa ikisaidia serikali kwa kutengeneza miundombinu ambayo itasaidia watu kuweza kufahamu hali zao za maambukizi, kupeleka wataalamu kuweza kupata mafunzo ili waweze kujua namna gani watafanya hizo huduma za upimaji, lakini pia na upatikanaji wa vitendanishi vile ambavyo vinatumika kwa ajili ya kupima. Na kwa takwimu tulizonazo tangu PEPFAR imeanza, tuna takriban watu milioni 40 ambao wamekwisha kupata hizi huduma za upimaji tangu PEPFAR imeanza kutoa huduma hizi. Na hiyo yote ni kuhakikisha kwamba angalau kila Mtanzania anaweza akapata huduma za upimaji na kujua hali yake ya maambukizi, na atakapopata akijua hali yake ya maambukizi basi aweze kupata matibabu. Lakini kwa wale ambao sasa wamepima na wakajua hali zao za maambukizi, kwa mfano mtu akagundua kwamba yeye ana maambukizi hasi, huyu sasa atakuwa rufaa. Kwa moja ya huduma nyingine ambayo PEPFAR imekuwa ikisaidia ni kuhakikisha kwamba hawa wateja wakifika katika mfumo wa upimaji wanapata rufaa sahihi. Wale ambao watakuwa wamegundulika wana maambukizi hasi watapelekwa kwenye rufaa ya kwa ajili ya kinga ili wasipate maambukizi.
Na wale ambao wataonekana wana maambukizi watapata rufaa kwenda kwa ajili ya kuanza matibabu, sasa kupata huduma zingine ambazo zitahusiana na matibabu. Na hii rufaa tunapoizungumza, tafiti zimekwisha kufanyika ili mteja ambaye atapima na akaonekana na maambukizi aweze kufika kwa ajili ya matibabu. Kuna kitu tunaita mwambata, na PEPFAR imekuwa ikisapoti kuhakikisha kwamba wale wateja ambao wanagundulika na maambukizi basi wanapata huduma za kusindikizwa kutoka pale ambako wamepima ili waweze kufika kwenye sehemu za kupata matibabu. Na hii lengo ni kutengeneza mazingira rafiki ya ambayo yatamfanya mtu aweze kuanza dawa asiwe na hofu, aweze kuanza dawa akijua kwamba nina msaada wa watu ambao tayari wamekuwa kwenye matibabu wanatumika, tunawaita expert client. Na hawa wote hawa wanafanya kazi kwa sababu PEPFAR imekuwa ikisupport. Lakini wakifika kule hawawezi tu kwenda kufika kule kuanza dawa. Kwa hiyo wanapata huduma za ushauri na saha. Wanapata ushauri na saa wa matumizi mazuri ya dawa, ya kubaki wasipate maambukizi mapya, na ushauri mwingine kuhusiana na maisha, kuhusiana na lishe. Watapata huduma ambayo tunaita ni comprehensive, huduma ushauri jumuishi ambao utahusiana na ujumla wake, namna watakavyokuwa wanatumia dawa zao, namna watakavyokuwa wanazingatia lishe na vitu kama hivyo. Kwa watapata ushauri. Na la mwisho ama lingine kwenye swala zima la matibabu ni kwenda kupata huduma za matibabu, kupata ARV. Na hii ARV pia kupitia fedha za serikali ya Marekani, dawa hizi zipo, zimekuwa zikipatikana hata katika miaka 20 hiyo, na mtu yoyote atakayekuwa amepima na akaonekana na maambukizi anaanza dawa. Dawa zinapatikana bure kabisa. Na niseme tu kwamba tangu PEPFAR imeanza tuna watu zaidi ya milioni 1.5 ambao wamekwisha kuanza dawa za kufubaza VVU. Na yote hii ni kwa sababu ya fedha ya serikali ya Marekani ambayo imekuwa ikisaidia, lakini ikifanya kazi kwa karibu sana na serikali yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana.
Dr. Kayange, umezungumza swala la matibabu katika kupima, rufaa, ushauri pamoja na matibabu yenyewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini katika swala la ushauri kwa sasa, labda pia ungetumia nafasi hii labda kuwakumbusha wale wataalamu wa afya, kwa sababu wengi wanaoenda kupatiwa hizi huduma, ushauri nasaha haupo kama ilivyokuwa awali, au labda kwa sasa kuna utofauti katika hili.
Ndio. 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 Nashukuru sana dada Agnes. Niseme tu kwamba kwenye hizi afua za afya, taratibu zinapokuwa zimewekwa huwa ni muhimu sana zikafuatwa. Tuna kitu tunaitwa SOP ama Standard Operating Procedure ya kitu chochote ambacho tunakifanya kwenye huduma za afya. Standard Operating Procedure ni ile hali ambayo ni mwongozo, naweza kutumia lugha nyepesi, mwongozo. Kwa hiyo serikali yetu kupitia Wizara ya Afya, kupitia TACAIDS, kupitia TAMISEMI wamekuwa wakiweka miongozo ambayo inabidi ifuatwe. Na moja ya miongozo ambayo ipo ni namna ambavyo ushauri nasaha unabidi unafuatwa. Kwa hiyo inawezekana katika hilo angalizo ambalo umeleta, na nitumie fursa hii pia kuwaambia watumishi wa afya, kuwaambia watu wa huduma kokote, ile miongozo ambayo serikali yetu imeiweka kwamba mtu yoyote anayekwenda kupata ushauri nasaha basi ni muhimu akapata ushauri kwa ujumla wake. Kama ni ushauri kabla ya kupima, lakini na ule ushauri baada ya kupata matokeo, lakini pia na ule ushauri wa namna gani atumie dawa zake vizuri. Na hususan kwa wale, na sasa hivi kwa sababu tunakwenda kwa ajili ya kuhakikisha tunakinga maambukizi mapya, ushauri ule ni muhimu sana ukafanyika kwa wote. Wale wanaogundulika na maambukizi ya virusi vya ukimwi wapate ushauri kwa ujumla wake ili wakaweze kupata matibabu yao na kuyafuata vizuri. Lakini kwa wale ambao wamegundulika hawana maambukizi, ushauri ule ni muhimu sana kwa sababu utawasaidia watakaporudi kwenye jamii wabaki salama, wajue watatumia kinga namna gani, waweze kuishi namna gani wasipate maambukizi mapya. Kwa hiyo swala la ushauri nafikiri ni la muhimu sana, na nitumie nafasi pia kuhimiza ama kusisitiza watumishi wa afya wenzangu ambao watakuwa wanafuatilia kipindi hiki kwamba ni muhimu sana kuhakikisha kwamba swala la ushauri tunalizingatia, utolewe kwa ujumla wake.
Watu 1,500,000 ambao wametambua hali zao na wana maambukizi ya virusi vya ukimwi wanatumia dawa.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya ni watu 1,700,000 nchini Tanzania ambao wana maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Ndio. Ndio.
Hawa 200,000 wako wapi
Asante sana. Na ninaweza nikasema kwamba namna ambavyo hawa 200,000 wapo na takwimu ambazo tunazitoa ama takwimu ambazo tunakuwa tunazitumia ni takwimu za serikali. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba hiyo 1,700,000 ndio takwimu iliyopo, lakini katika zile mifumo ambayo PEPFAR inakuwa imepata taarifa zake tuna hiyo idadi ya 1,500,000
ambao wanatumia dawa?
ambao wanatumia dawa. Kwa hiyo
Ehe. Kwa kuna 200,000 hawa ambao bado hawajaanza matumizi ya dawa.
ndio.
Hawa ndo hao sasa tunasema mna juhudi gani nini, yani mnafanya nini ili kuwafikia?
Nini cha kufanya? Asante. Nashukuru sana. Nafikiri ni swala ambalo nilitegemea lingekuja kwa sababu ni kweli kama tayari tunaona tuna gap. Na labda tu niseme ni kwamba tunakoelekea kuna kitu tunaitwa epidemic control. Epidemic control ni kwamba tunataka tuhakikishe kwamba watu wote ambao wana maambukizi wote wajue hali zao za maambukizi. Kwa hiyo wale wachache ambao hawajajua, moja ya kitu ambacho PEPFAR inaweka mkakati ni kuja na mbinu ama kuja na mikakati ambayo itashirikiana na serikali kuhakikisha hao 200,000 wanapatikana. Lakini unawajuaje hao watu ni wa aina gani? Ndio naweza nikasema kwamba hapo ndio inakuja lile swala la matumizi sahihi ya takwimu. Ili uweze kujua unakwenda wapi, ni muhimu sana ukaangalia takwimu zako zinakuambia hao ambao hawajapatikana ni aina gani ya watu. Na kulingana na takwimu tulizonazo tumegundua kwamba wale ambao wengi hawajapatikana katika hao kuna makundi maalum. Kwa mfano, kuna makundi ya watoto. Bado tuna kazi ya kuwafikia watoto ambao tunajua hawajafikiwa, na ziko mbinu, iko mikakati ambayo imewekwa kuhakikisha kwamba hao watoto wanafikiwa. Lakini pia tuna kundi la vijana ambao katika rika balehe, pamoja mabinti na mabinti pamoja na vijana wa kiume katika hilo kundi la miaka 15 na miaka 24. Tunafahamu ni moja ya kundi ambalo bado lina halijafikiwa. Lakini pia tuna makundi ambayo makundi maalum ambao wako katika mazingira hatarishi. Hayo pia kwa ujumla wake ndio makundi ambayo tunaona kwamba bado hawajafikiwa. Kwa katika moja ya mikakati ya kuweza kuhakikisha hiyo 1,500,000 tunaifikisha 1,700,000, mbinu zinazowekwa ni kuhakikisha tunayafikia haya makundi, kwa sababu ndio tumegundua ya kwamba yako nyuma. Kwa hiyo mkakati upo, mipango ipo tayari, tunaendelea kushirikiana na serikali na taasisi zake kuona namna gani katika hii miaka miwili kufika 2025 makundi haya yanafikiwa kwa sehemu kubwa, na ili tufike 2030 basi tuwe tumefika kwamba hakuna maambukizi mapya na kila mtu anafahamu hali zake za maambukizi.
Mtazamaji wa TBC1, kama ndio kwanza unawafungulia runinga yako, kipindi hewani ni Miale ya Afya, na tunaangazia afua mbalimbali za ukimwi zinazotekelezwa nchini Tanzania na ubalozi wa Marekani kupitia mfuko wa dharura wa Rais wa Marekani wa kupambana na ukimwi. Niko na Dr. Kayange kuyazungumza haya yote. Umezungumzia swala zima la matibabu. Twende kwa upande wa kinga.
Ndio.
PEPFAR inafadhili vipi?
Asante, nashukuru sana. Swala la kinga ni la muhimu. Kwanza nianzie hapo. Swala la kinga ni la muhimu kwa sababu wale wateja ambao wataonekana hawana maambukizi, moja ya kitu ambacho PEPFAR inakifanya ni kuhakikisha kwamba wanabaki kwa salama, hawapati maambukizi mapya. Na kama nilivyozungumza kule awali, yako makundi ambayo tunadhani pia ni kama bado hayajafikiwa. Kwa hiyo kuna hili kundi la vijana wa kike ambao kwenye mazingira hatarishi, tunawaita AGYW, Adolescent Girls Young Women, miaka 15 mpaka 24. Tuna mpango ambao ulianza miaka 7 iliyopita, mpango tunauita Dreams. Huu ni mpango ambao ulianzishwa na Rais wa Marekani wakati huo Barack Obama mwaka 2014 alipogundua kwamba hawa kundi hili ndio kundi bado halijafikiwa. Kwa ukaja mpango tunaoita Dreams. Dreams maana yake kwa kirefu ni determined, resilient, empowered, mentored, determined and being safe. Na kwa kifupi ninachoweza kuelezea sasa huu mpango ni kwamba hawa mabinti kwanza tunazungumza wako kwenye mazingira magumu, wako kwenye mazingira hatarishi. Ni mabinti ambayo inawezekana wanajihusisha na ngono na watu zaidi ya mmoja, hawatumii kinga zao. Inawezekana wamepata ujauzito wakati wakiwa na umri mdogo. Kwa hiyo njia pekee ya kuweza kuwasaidia, kwanza wasaidie waweze kujiamini. Kwa hiyo mpango huu unawasaidia hao mabinti kwanza wajiamini, wawe determined. Lakini pia kwa sababu wanakutana na hizo changamoto, wao wana uwezo wa kuhimili, kwamba ni kweli wanapitia hizo changamoto, lakini wajengewe uwezo wa kuweza kuhimili. Watajengewaje? Ndio tunaita empowered. Wawe empowered, watawezeshwa. Kuna elimu zinatolewa kuhusiana na kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kuna elimu zinatolewa kuhusiana na ujasiriamali. Kuna elimu zinatolewa kuhusiana na matumizi sahihi ya kinga. Zote hizo zinawasaidia waweze kuwezeshwa, wawe empowered. Lakini sasa wakiwa empowered, tunafahamu hawa Wakiwa empowered, maana yake tunategemea watakuwa free kutoka kwenye ukimwi, hawatapata maambukizi kwa sababu sasa watakuwa wamewezeshwa, watakuwa na uwezo wa kujikinga, watakuwa na uwezo wa kukutana na mtu na wakaweza kujadili namna ya kuweza kufanya ngono salama, kwa sababu tayari wamewezeshwa, na kwa kufanya hivyo tunategemea kwamba watakuwa salama. Kwa hiyo ni nafikiri kama ulivyojionea kule Mbarali ama kule Mbeya, namna ambavyo uliona wale mabinti, namna ambavyo wameweza kutoka katika ule uhatarishi kufika katika hali ambayo sasa wanaweza kubaki salama. Kwa hiyo ndio mbinu mojawapo. Lakini mbinu ya pili tunaitumia, kwanza tunatamani maambukizi ya mama kutoka kwa mtoto, kwa mama, maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto yasiwepo kabisa. Kwa moja ya kitu ambacho PEPFAR imekuwa kikifanya ni kuhakikisha kwamba wamama wote ambao wanagundulika na maambukizi ya virusi vya ukimwi wakishirikiana na serikali wanafahamu hali zao, ili watakapojua hali zao za maambukizi wapate matibabu kwa wakati, ili waweze kuwasaidia watoto wao watakaowazaa wasije wakapata maambukizi ya VVU. Kwa hiyo ndio njia nyingine ambayo inasaidia kuhakikisha kwamba watoto wanaozaliwa kwenye kizazi hiki hatutegemei wazaliwe na maambukizi ya virusi vya ukimwi. PEPFAR inafanya kazi kwa karibu sana na serikali ya Tanzania kuhakikisha kwamba huduma hiyo inatolewa. Lakini pia tuna huduma za waraibu tukishirikiana na tume Drug Control and Enforcement Authority, ambao ndio waratibu wa shughuli zote za kupambana na madawa ya kulevya Tanzania, kushirikiana na magereza, tukishirikiana na polisi. Kwa pamoja wetu tunatoa huduma za methadone. Nchi nzima tuna vituo karibu 11. Lakini pia tunatoa huduma kama hizo kwenye magereza, Ukonga, tumeona pale wiki iliyopita Rwanda, ambako wateja hawa, na nikiangalia kwa mfano nyanda za juu kusini, tuna wateja karibia 700 ambao wamefaidika na hii huduma. Maana yake ni nini? Umewaondolea ule uhatari wa wao kujichoma sindano na wakapata maambukizi. Hata wale ambao hawajichomi, lakini tunafahamu wakitumia madawa ya kulevya wanaishia kuwa kwenye uhatari wa kufanya ngono zisizo salama. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, kwa kuwapa hizo matibabu, umewasaidia kuwaondoa kwenye ule uhatari. Nafikiri tulishuhudia kwamba tuna waraibu karibia 60 ambao wamehitimu kwenye matibabu ya methadone na wamerudi kwenye jamii, wengine wameoa, wengine wameanza biashara, wanafanya kazi.
Wamehitimu.
Kwa namna moja ama nyingine tunafahamu hii huduma pia imewasaidia wasiweze kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini pia tunayo dawa kinga, hususan kwenye watu ambao wanatoka kwenye mazingira magumu. Dawa kinga kwa wale ambao wanatoka kwenye mazingira magumu, na ikiwemo kundi hilo la adolescent girls and young women ambao tumezungumzia, ama waraibu na makundi mengine yote ambao ni hatarishi. Kwa umoja wapo ziko kinga ambazo, dawa kinga ambazo serikali ya Marekani imekuwa kuzitoa kwa kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba maya makundi ambayo katika mazingira hatarishi wanatumia ili wasipate maambukizi mapya. Kwa hizo zote ni moja ya kinga. Lakini lingine kwa sababu ziko kinga nyingi, labda nizungumzie pia tunatoa huduma za tohara. Tohara kwa wanaume. Na niseme tu kwamba tangu naweza nikasema kwa miaka 5 iliyopita tuna wanaume karibia milioni 4 ambao wamepata huduma za tohara. Na kwa nini tohara? Kwa sababu tafiti zinasema wanaume ambao wamepata tohara, 60% wanakuwa wamepunguza maambukizi ya uwezo wa kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na hii haikwenda kila mahali. Hii huduma ilikwenda kwenye mazingira ambayo tohara ilikuwa chini. Tunafahamu Tanzania swala la tohara liko limeshikamanishwa na tamaduni zetu. Kuna tamaduni ambazo tohara ni kitu cha lazima, lakini Tanzania kuna tamaduni ambazo tohara haipo, na huko ndiko ambako ilionekana maambukizi yako juu. Kwa moja ya kitu ambacho PEPFAR ilifanya ni kuhakikisha kwamba yale maeneo yote ambayo tohara haifanyiki, ni mikoa 17 nchi hii ambako tohara ilikuwa haifanyiki, tohara inakwenda kufanyika kwa sehemu kubwa. Ifanyike kwenye vituo vya afya, lakini ifanyike hata kwenye jamii. Nafikiri tuliona tulivyokuwa kule Mbeya, tuliona pia kwamba kuna magari makubwa ambayo yanafanya huduma za tohara kuwafuata wanaume au kufuata wanajamii kule waliko.
Maabara inayotembea.
Maabara inayotembea, lakini ile maabara inayotembea inafanya pia na kazi za tohara. Kwa hiyo itakwenda kule ambako wanaume ambako hawapatikani wanafanyiwa tohara kule waliko, lakini na vituo vya afya vimewezeshwa kwamba viwe na uwezo wa kutoa tohara. Kwa wanaume kwa miaka 5 iliyopita wanaume zaidi ya milioni 5 wamepata huduma za tohara. Yote hii ni kuhakikisha kwamba huduma za kinga zinatolewa na Watanzania wanabaki salama bila maambukizi.
Tukirudi katika kinga hii ya dawa kinga PrEP, nani anastahili kupewa na zinapatikana wapi?
Ndio. Ndio. Asante sana. Wanaostahili kupewa ni makundi yote ambayo yako kwenye uhatarishi wa kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Kwa haraka haraka naweza nikataja kwa mfano tunazungumzia wale ambao wanatumia madawa ya kulevya, nafikiri nimezungumza hapa. Tumetoka kuzungumzia wale mabinti ambao ama vijana wa kiume ambao wako katika hatari zaidi ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tunazungumzia kwenye yale makundi maalum tunaita key and vulnerable population. Tunazungumzia labda hawa wadada ambao wanafanya biashara za ngono. Hayo ni baadhi ya makundi ambayo pia yanastahili ama yana qualify kwa ajili ya kupata hizi dawa kinga. Na hizi dawa kinga zinatolewa katika vituo vya afya. Na tunafahamu kwamba tunazo huduma katika jamii. Moja ya kitu ambacho na ni utaratibu ambao umewekwa na serikali kwamba huduma yoyote ya kwenye jamii inaanzia kwenye kituo cha afya. Kwa hiyo kituo cha afya kwenye jamii husika, watumishi wa afya wanatoka kwenye lile eneo kwa kushirikiana na wadau wa lile eneo, wanakwenda kwenye jamii, wanakwenda kutoa huduma huko. Na lengo ni moja tu, kuhakikisha kwamba takwimu ziweze kupatikana kwenye kituo husika. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba huduma zinazotolewa zinaanzia kwenye vituo vya afya eneo husika, zinakwenda kwenye jamii. Na kule serikali inashirikiana na wadau walioko katika ule mkoa ama ulioko katika ule wilaya, lakini pia na wale wafanyakazi wa kwenye jamii, ngazi ya jamii waliopo kule. Kwa hiyo tunaita kwa kifupi facility led community outreach. Maana yake huduma ambayo inatoka kwenye kituo cha afya kwenda kwenye jamii, na hii lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba takwimu zinakuwa zinapatikana.
Tumeona baadhi ya mikoa PEPFAR haijafika. Labda mna mpango wowote au mkakati wenu ni nini sasa katika kuhakikisha jamii yote ya Kitanzania inanufaika na hii huduma?
Ya, labda tu niseme ni kwamba PEPFAR iko katika mikoa yote. PEPFAR iko katika mikoa yote kama nilivyozungumza, kuna huduma za matibabu na huduma za kinga. Na labda tu niseme tu pia hata Zanzibar visiwani PEPFAR ipo, kwa sababu tunao wadau ambao kupitia katika zile agency nne, agency mojawapo ya CDC iko Zanzibar na inatumia wadau wako kule Zanzibar. Kwa hiyo PEPFAR iko mahali kote, na ndio maana tumezungumza kwamba dawa za ARV kila kituo nchi hii zipo, na hii yote ni kwa sababu ya ufadhili wa PEPFAR. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hizi huduma zipo kila mkoa. Kinachoweza kutofauti kwa mfano kwenye huduma hizi za mabinti, hizi huduma za Dreams, hilo nakubali kwamba haziko katika mikoa yote, kwa sababu hii ni huduma maalum, na namna ambavyo ilikuja ilikuwa ni kwamba iende katika wilaya ama katika mikoa yenye maambukizi mengi zaidi. Kwa haikwenda tu kokote. Tuliangalia takwimu za serikali kupitia sensa, kupitia takwimu ambazo zilifanywa miaka 5 au 6 iliyopita, zile tunaita FIA ambayo inafanywa pia kwa ufadhili wa serikali ya Marekani. Kwa kupitia zile takwimu zilionyesha ni wapi ambako maambukizi yapo kwa wingi, na huko ndio hii huduma ya Dreams ilikwenda. Lakini jambo zuri ninachoweza kusema ni kwamba kwa sababu tunafahamu uhitaji umekuwa ni mkubwa na ziko wilaya ambazo ni kweli kwamba maambukizi yako chini kulinganisha na hizi wilaya ambako Dreams zipo, lakini maambukizi yako kidogo yako juu kidogo. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni PEPFAR inaendelea na majadiliano ikishirikiana na serikali ikiwepo na TACAIDS na Wizara ya Afya, TAMISEMI, kuona namna gani katika miezi michache ijayo Dreams hii inaweza ikaenda katika wilaya nyingi zaidi, na inaweza kwa sasa hivi kinachojadiliwa ni kwamba kuje na mbadala ama Dreams inayofanana na Dreams. Inakuja Dreams ambayo itakuwa na namna ambayo tutatumia vigezo ambavyo serikali itaviweka kwamba sasa twende katika mikoa mingine, lakini inawezekana isiwe na ufanano moja kwa moja na hii Dreams ya sasa, lakini itakuwa ni Dreams kwa lengo kwamba tuwafikie mabinti wengi zaidi. Kwa hiyo nikutoe tu hofu kwamba kwenye miezi michache ijayo tutategemea kwamba tutakwenda kwenye wilaya nyingine nyingi, na sasa hivi naweza nikasema sio zile 14 ambazo PEPFAR ina support Dreams. Sasa hivi tunategemea kwenda kwenye wilaya nyingi sana ambazo zitafikiwa na hiyo tunaita Dreams au Enabler Dreams, kwa lengo la kwenda kuwawezesha. Na hii ya sasa hivi inaweza isilenge zaidi tu mabinti, tutakwenda pia tutaangalia na vijana wa kiume. Kwa hiyo hilo liko njiani linakuja.
Nikushukuru Dr. Kayange kwa kushirikiana nami katika Miale ya Afya.
Asante sana.
Tumeweza kuifahamu PEPFAR na afua ambazo inafanya hapa nchini Tanzania, serikali ya Marekani kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nashukuru. Sasa nashukuru sana.
Naam, lenye mwanzo halikosi mwisho, na mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kingine kijacho. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kukuletea kipindi hiki, naitwa Agnes Mbapu. Hadi wakati mwingine, afya yako mtaji wako, afya yangu kipaumbele changu.